Kwa hiyo hata saa hii mimi ninaongea, kula nilipeza juzi, nimefanya kusaidiwa na jirani. Hapa nilipo nasikia kisunzi kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo tunaomba ifikapo mwezi wa Ramadhani, Sheikh Obo uunganishe na hawa wafadhili waliotusaidia kutujenga hii madrasa, muweze kutusaidia na chakula.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, niko sehemu ya Kaloleni. Upande wangu wa kulia ni mama na upande wangu wa kushoto ni baba ambaye kwamba ni mume wa mama kama huyu, na mwingine ni ustadh ambaye kwamba anasomesha Madrasatul Maryam. Madrasa kama hiyo iliyoko Chanagande, walillahi alhamdu, tuliweza kuijenga na tuliweza kuwajengea choo na kuwatilia ceiling. Isitoshe, mama huyu na mume wake ni wenye kwenda katika hiyo madrasa ambapo kwamba ni masafa ya mbali kulingana na sehemu hii iliyoko nyumba yao. Lakini ni kwamba kuna siku tulipokuwa pale, mama huyu aliweza kuzungumza kwa kusema kwamba wameshukuru kwa kujengewa madrasa. Akalilia hali yake ya kwamba siku tatu ameketi bila njaa, kwa kusema tangu juzi sijakula lolote. Video kama hiyo ilivyotoka, mama mmoja mpenda kheri aliyoko Dubai aliathirika kwa maneno ya mwanamke mwenzake ya mama kama huyu masikini, lakini ameamua kuinua hatua ya miguu yake kwenda kusoma kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leo mimi nimekuja hapa kuja kuwafikishia amana ya chakula mama huyu pamoja na mume wake. Namkaribisha mama atupe neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mama kutoka Madrasa Mariam ambaye tulianza mwaka juzi chini ya mwembe, lakini tukatembelewa na Sheikh Obo, akaja tukamulilia kilio chetu kuwa hatuna madrasa, na Sheikh Obo alifanya bidii mpaka akapata wafadhili. Twashukuru alhamdulillah, tulijengewa madrasa. Saa hii tunasoma ndani ya madrasa, mvua ikinyesha tunashukuru tuko ndani. Pia kuna siku Sheikh Obo walitutembelea, wakaja tukaja tukaongea, lakini nikawa siku hiyo kuna siku tatu sijapata riski, na saa hii naona kuna riski nimeletewa inatoka kwa mama ambaye hata simjui wala yeye hanijui, alifanya tu kusikia maneno. Nimeshukuru sana alhamdulillah mama kwa riski hii. Mungu akuweke peponi. Mungu akuweke peponi kesho akhera, na azidi kukubariki hapa duniani upate maradufu ya kile umekitoa. Asante sana alhamdulillah, nimeshukuru sana na nina furaha leo kwa sababu hata tulikuwa tumekaa hatujui tutakula nini saa hii. Maradhi tuko nayo na chakula hatuna. Mume wangu ni huyo mgonjwa, hana kazi, ni mimi nitafute na kazi nami sina, nizunguke huku na huku kuomba msaada ndio tupate riski. Lakini tumeshukuru alhamdulillah, Mungu akujazie.
Hapa namkaribisha ustadh atupe neno lake. Karibu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia kuweza kufika kwenye familia hii ambayo tunaelezwa historia fupi, lakini kwa hakika yako mengi ya kuzungumza kuhusiana na kadhia hii. Tukianza kwa Madrasatul Maryam ambayo iko chini ya Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo. Kwa sasa hivi tuko na takriban wanafunzi 304. Kwa hakika aliyefanya kheri hii ya sadaqatul jaria, kwa hakika atakwenda kuona wema wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusiana na mama yetu ambaye amejielezea kwa ufupi, ikiwa bwanake ni mzee Karisa ambaye anaugua ugonjwa wa TB. Kwa hakika hii chakula iliyokuja ni msaada mkubwa sana kwao, kwa sababu mara nyingi sana huniambia vipi angalau na kijifuko kimoja cha kilo moja tupate kula, tumelala njaa. Lakini hii naamini kupitia dua zao kwa ile dhiki ambao wanayo itakuwa ni sababu miongoni mwa sababu yule ambaye kwamba amefanya kheri hii, Mwenyezi Mungu amzidishie mara 10 ya ile kheri ambayo ameifanya inshallah. Na bila kusahau, kwa hakika wafadhili ni wengi, lakini tatizo ikawa ni wanaopewa kufikisha kwa wanaohitaji. Hapa ndio kwenye kazi. Lakini mashallah tumepata Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo akiwa na mwamvuli wake Al-Yatim Project na timu yake. Kwa hakika ni watu ambao wamejitolea kwa dhati kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajinyima, wakaacha makazi yao. Lengo na madhumuni ni kuangalia ndugu zao ambao wanadhiki, ni masikini, wako vijijini. Allah awafungulie milango ya kheri katika chama hii, na wafadhili wazidi kumulika chama hiki, wajue kwamba hapa ndipo pahala pa kupeleka kheri zao na zitaweza kuwafikia wahusika pasina shaka yoyote. Basi inshallah muombeni Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kheri hii kuanzia waliotoa, waliokabidhiwa kuleta. Mwenyezi Mungu ajalie Jannatu Firdaus yaumul qiyama inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, mwisho kabisa hali ni ya kusikitisha kwa namna unavyoiona mandhari ilivyo jikoni kwao. Ukitizama kwa sasa hivi, kwanza jiko ni lenye kusikitisha, na pili ilikuwa hakuna namna ya chakula kama anavyosema mama, lakini kwa kupata chakula kama hichi wameshukuru tena sana. Tulipokuja mama ilikuwa hayuko, tukimtafuta ilikuwa amekwenda kwa mamake ambaye kwamba amepooza maskini, yuko kitandani. Allah muafu, Allah mpe siha. Na mume wake, la kusikitisha ni kwamba ana ugonjwa wa kifua kikuu TB. Ina maana hali yao ni nzito, lakini maskini kifika wakati wa madrasa wanatembea kwa miguu kwenda kusoma. Leo mama yetu lolifanya hili, Allah kubariki, Allah kulipe la kheri. Ndugu zanguni, mwisho kabisa nataka kuambia ya kwamba tuangalieni hali za wenzetu namna zilivyo na namna zinavyokwenda, kwa sababu hali ni nzito, watu wana taabu na watu wana dhiki. Ramadhani imetukabili sisi, tutafuturu kwa kila aina ya chakula, bali hata tutafikia kwenye kufanya israfu katika kufuturu kwetu. Fikiria na mimi nifikirie, kuna ndugu zetu Waislamu walioko kwenye saumu hawajui watafuturu na nini. Suala hilo lisinitoke kwenye akili na wewe lisikutoke. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu.